Nakua inspired na vitu mingi. One, my able teachers, one of them ni Wuod Fibi, the legend Wuod Fibi.
Yeah. Ladies and gentlemen, welcome again to Blaqroom Live. We are hanging out with Jeff Wuod NyaTanga, super producer. If you've heard Nyar Jaduong Prince Indah, if you've heard Welo Obinna, if you've heard Digi Digi, this is the brains behind it. Niaje, niaje bro?
Poa poa.
Good to see you.
Same, same.
Siri ya kutengeneza hizi hits after hits after hits ni gani?
Ni bidii tu. Bidii na kujituma. Na some patience pia comes with it.
Yeah. Ah, it's because you're responsible for some of the biggest hits kwa nini?
Currently very many. Yeah.
Inspiration inakwanga nini?
Nakua inspired na vitu mingi. One, my able teachers, one of them ni Wuod Fibi, the legend Wuod Fibi. He taught me 1, 2, 3 in the industry.
The grand.
Yeah. So he's been my inspiration. Pia I like also to I will, nimependa niki make some dots in the industry. Napenda niki make some marks. So hiyo inani inspire tu pia.
Yeah.
Yeah.
Ah, nice. Why mbona Ohangla? Why that specific genre?
We want it to the world. Tunataka ikuje mainstream. So we are fighting ipate space kabisa and we thank God inaenda vizuri.
Nice.
Inakuja vizuri sana.
Nice. Na tukiangalia some of these artists that you've worked with wamechukua a distinct path. Tuseme kama Prince Indah, ajawa yake ni very different.
Yeah, the current.
Ameintroduce a lot of things. When you see these things, because utapata kuna watu wengine wanasema, "Oh, we don't like that." Kuna watu wengine maybe wanapenda hiyo. What's your comment on that?
Wenye wapendi ndio wamependa kushinda wenye wanapenda. But then it's good, whenever you're doing something new, always haitakuwa ina acceptiwa na kila mtu. But then prove to them that it's worth it.
Yeah, that it works.
So iwacho nang'o ibiro warogi. Yani kata Yesu ok nyal waro ji te dichiel. So kaka no o convince ji mos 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 ma a good number of people watapokea. So it's a very good step for Prince Indah, and I would like to congratulate him on the new iluonge nang'o?
Style.
This new modified style. It's good. It's not actually that new. It has been there, and it's vile nilisikia the album is an inspiration from the Congolese style of music. So it's worth it. I would like to encourage him to journey on. Na pia atu introduce, atuingize.
Nyi pia muingie huko.
Yeah, but we love his work. Yeah.
Ah, nice. What is the hardest part of being a producer?
Onding remo. But ni vitu mingi, creativity, hizo back pains vile nimemention, na vitu tu tudogo tudogo. Lazima pia ukuwe mkarimu. Kuna wasanii watakuchosha, kuna wasanii watakuongea. Actually kuna wasanii pia watakuongea hadi online, but then you have to know how to you have to accept everybody, and you have to know how to deal with everybody juu si msanii mwenye umeshughulika na yeye hivi vizuri atakuwa the same na huyu na huyu.
Oh, wanaenda kukuchomea huko kando.
So hao wote sisi as producers watu tunawachukulia kama our brothers, our sons, so you see wanakuwa kwa hiyo, you have to know how to handle your brothers.
Yeah.
If you have kids, you have to know how to handle kids pia. So hizo ni challenges zinakuja, but we have to know how to handle.
Nice. One of the biggest conversations imekuanga kuhusu producers is that hampati enough recognition for your work. Maybe not as much as the artists. Kuna wengine wanalia maybe malipo haingiani na nini. Comment yako ni gani now that you're an expert?
One is true. Two, it's good to be that way, yeah? Ndio sisi pia we should be looking for other options of getting something. We should not depend on artists. Juu most of our contracts with artists ni akulipe, mfanye kazi yake, aende shughulike. Laws zingine zinasema, "Oh, we still own the copyrights and blah blah blah." It's okay, which is true. But then kila time the laws are being defied. So the laws, whenever the law is defied in the music industry, it doesn't favor any producer worldwide, actually. So Kama producer ukishagundua hivyo, you need to know how to be shifting, yeah, and working smart within your contracts and your artists. Yeah.
Okay. Sawa. Another question would be, as a producer, do you make, unatengenezanga beat kwanza ndo unaita msanii, unaangalia, unasema hii ni poa na Prince Indah, ama enda anakuja kwanza anakuambia?
Actually, I've never done the beat making that much. Napendanga nikifanya beats nikiwa na msanii hapo juu the idea hits kama you are in the process. Unajua idea ikikuhit kama uko peke yako huko, utatengeneza, but maybe you won't find mwenye ako perfect for the beat.
Ah, I see.
It happens every time.
I see, I see, I see.
So most of the time mimi hufanya like msanii akue juu wasanii pia wako na very bright ideas. So msanii akuja na idea yake, then me as a listener and a producer, I have to be knowing actually hii yake na hii yangu tunaweza merge something and it comes bigger, yeah. So hiyo pia ni siri ya kutengeneza hits kama mimi.
Okay. Ah, ishatupea siri basi. Sawa. Tukimalizia, when you nini, but there are also, I know there are other creatives who'd like to be like you, wenye maybe wanataka kukua kama wewe, unawa inspire. What would you tell them?
Everything is possible. Na pia waweke tu bidii. Nimefika hapa, though sijafika penye nataka pia though, but ni through bidii na kila kitu yenye unafanya unaweka tu God first. Hakuna chenye inawezekana bila God. So weka Mungu mbele, pray over your plans na ufanye bidii na ukuwe creative. Yeah. Alafu upate pia lessons, yeah, from your inspirators, upate lessons from them na ulize maswali mingi, yeah, utapata solutions pia mingi.
Sawa sawa.
Yes.
Haya, future plans ni nini uko nayo in store for us?
Ziko mingi. Ziko vitu ziko. And I also have maybe newer plans of my style of production, which I'm also introducing soon at Utawala Studio. So tuna plan, tunapanga vitu na tunaomba pia ziende through. And we hope to bring the Ajawa to the world ikuwe nao Ajawa ilishaingia. So ikuwe chenye iko now currently inaingia.
Oh, ndo inaingia sasa.
Na sasa unajua sasa inahitaji watu wengi ipush ili ingie sasa vizuri. So we pray iende hivyo, ipate genre yake in the world and we will be somewhere better.
Yeah, and you guys
Sorry, currently I'm so happy ni Ajawa inachukua actually Kenya. Sahi Kenya hakuna tribe yenye hapendi Ohangla music, yeah.
Yeah, that's what I wanted to say. Kila mtu.
Especially the Ohangla Luo music and especially the Ohangla beats. So kuna wasanii wengi from other tribes and they are really inspired with the beats na wanakujanga, "Nataka hiyo tu beat yenyu ya Ohangla."
Oh, venye iko hivyo.
So waimbe nayo hiyo style yao and tunawakaribisha sana. Yeah, wanapenda hiyo.
Nice.
So wakifanya hivyo pia bado inatupea tu ile dream yetu ya Ajawa to the world. So you see, Yeah.
Inaipush tu bado.
So tunawakaribisha sana.
Sawa sawa. Asante. Asante sana, man.
Blaqroom Live, eh? Tuko hapa kila siku na uiweke tu hapo hapo. Subscribe.
Asante.